Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Urusi imeyaonya mataifa ya NATO na kusema kwamba hata baada ya kusitishwa kwa mapigano haitaruhusu taifa lolote kuingiza wanajeshi wake, na kwamba katika ripoti ya juu ya wanachama wa NATO kufikiria kupeleka wanajeshi nchini Ukraine, jambo hilo halitowezekana. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov. Peskov amesisitiza kwamba hali kama hiyo haitakubalika kwa Urusi. Mnamo siku ya Jumatano, magazeti ya Telegraph na Bloomberg yaliwataja maafisa wa nchi za Magharibi ambao hawakutajwa majina wakisema kwamba Uingereza na Ufaransa zimejiandaa kuwasilisha kwa rais wa Marekani Donald Trump mipango ya kuanzisha kikosi cha uhakikisho kwa Ukraine iwapo Kiev na Moscow zitakubali makubaliano ya amani. Katika mahojiano na Fox News siku hiyo, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Mike Waltz alithibitisha kuwa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron watazuru Washington wiki ijayo. Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, Peskov alisema Moscow hakika inafuatilia ripoti hizi kwa karibu sana. Madai haya kuhusu uwezekano wa kuwasilisha wanachama wa kudumu kutoka mataifa ya NATO nchini Ukraine yatasababisha kutokea kwa wasiwasi na kamwe Urusi haitaruhusu hilo kufanyika, aliongeza. Hata hivyo, ametoa mfano wa matokeo ambayo yanaweza kuwa nayo kwa usalama wa kitaifa wa Urusi. Hii ni mada muhimu sana kwetu, Peskov alisema, akibainisha kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisisitiza Jumanne kwamba uwepo wa vikosi vya kijeshi kutoka nchi za NATO nchini Ukraine kamwe hautakubalika kabisa. Matamshi hayo yalifuatia mazungumzo ya ngazi ya juu ya Urusi na Marekani mjini Riyadh nchini Saudi Arabia, ambapo mataifa yote mawili yalikubaliana kufanyia kazi mahusiano ya nchi mbili kuwa ya kawaida. Nchi za kimagharibi zimeona kabisa kwamba zimeshatengwa katika mazungumzo ya kumaliza vita huko nchini Ukraine, na hivyo yanatafuta nafasi nyingine ya kuonekana katika historia kwamba licha ya kupambana huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi, lakini licha ya kutengwa, lakini imetengeneza jukumu muhimu la kuilinda Ukraine baada ya vita. Urusi imegoma, lakini pia Marekani nayo pia imekubaliana na wazo la Urusi kwamba nchi za NATO kamwe zisikubaliwe katika kwenda kulinda amani huko nchini Ukraine. Ufaransa inahusisha takriban wanajeshi 30,000 waliowekwa katika miji na bandari kuu za Ukraine na vilevile kwenye vinu vya nguvu za nyuklia. Mpango huo unadaiwa kuwapa kikosi hicho ndege za uchunguzi na upelelezi pamoja na meli za doria ili kufuatia makubaliano ya amani yanayoweza kutokea kati ya Kiev na Moscow, huku Marekani ikitoa ulinzi wa anga endapo yataongezeka. Katika makala ya The Telegraph siku ya Jumapili, Starmer alitangaza kwamba Uingereza iko tayari kuchukua jukumu kuu katika kuharakisha kazi ya dhamana ya usalama kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuweka askari wetu wenyewe chini ikiwa ni lazima. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia alionya mapema mwezi huu kwamba wanajeshi wa magharibi wanaofanya kazi nchini Ukraine bila kibali cha Moscow wataonekana kama walengwa halali, na hivyo ikiwa nchi za kimagharibi zitapeleka wanajeshi nchini Ukraine, ni wazi Urusi itarusha makombora yake kuwapiga wanajeshi hao na hivyo kutengeneza vita kubwa ya kikanda ambayo itakuwa haishi tena. Viongozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya, hasa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, wamekuwa wakielea juu ya wazo la kutuma wanajeshi nchini Ukraine tangu Februari mwaka jana. Mijadala kuhusu hatua kama hiyo imeripotiwa kuongezeka katika miezi ya hivi karibuni tangu Donald Trump aingie madarakani mwezi Januari. Utawala wake umeonyesha nia yake ya kupunguza ushiriki wa Marekani nchini Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.